Mulisikia hiyo? Sasa unajua karibu aleta hasara, ndio mmeona nimesema wacha tupande miti bilioni 15. Si ndio? Ama hamkusikia hiyo story? Lakini walikuwa wamenilima. Ai, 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 ai. Hata shamba ya miwa ilikuwa jambo. Lakini mimi niliwakalia ngumu pia. Si ndio? Lakini sasa tumekubaliana tunatembea pamoja. Si namna hiyo? Lazima nishukuru huyu mzee Atwoli. Wakati nimechukua usukani, nimeita yeye, nikaketi chini na yeye. Na nikamwambia ile makesi yote ya mambo ya NSSF, mambo ya NHIF, mambo ile ingine ambayo iko kotini, mimi nakuomba kwa heshima tuziondoe. Huyu mzee akaniheshimu, akahakikisha kwamba hizo kesi zote zimetolewa na sasa Kenya inaenda mbele. Mimi nataka mzee niseme nikiwa Kakamega, asante sana kwa hiyo heshima ulionyesha. Na sasa Kenya inasonga mbele.
Buhuru Mlembe, Mlembe, mimi nitasema hivi. Wakati rais alitafuta kura, ilibidi mjue kwamba tusimame na yeye. Lakini hapa Western huwa mara mingi tunafanya experiment, na watu wengi wanataka kukuja hapa kufanya experiment. Tumefanya experiment tangu 2013-17, lakini 2022 vile mkubwa wetu aliamua kwamba tunaingia kufanya kazi na Ruto, tulifaulu kuingia kwa serikali, si ndio? Abana befwe ba Western babolambu, wakati huu tusifanye experiment nyingine tena. Sikila abulao mundu unonyela huino mundu umu hospitali. Mnataka kufanya experiment nyingine kweli? Tafadhali tusifanye experiment, turudishe huyu mwanaume tukue ndani ya serikali ili tuweze kufanya maendeleo na kupata vifaa.
Wananchi wa Mumias West hamjambo, Kakamega Murembe, Murimuo, Muri Baramu, Msangariwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kwanza mimi nimekuja hapa kutoa shukrani. Nyinyi watu wa Mumias ni watu wazuri. Nilikuja hapa tukaomba kura zenu, mkatupatia na mkatuongezea maombi, naye Mungu akatupatia ushindi. Jameni, nimerudi kusema asante sana. Yaani nimesema asante sana. Na mimi niliwaambia ya kwamba tukimaliza uchaguzi kitendawili haitaanza, ni kazi ndio itaendelea, si ndio? Niliwaambia kitendawili haitaanza, kazi ndio itaendelea. Na ndio sababu hiyo mimi nimefika Kakamega, kwa sababu kazi lazima iendelee. Tunaelewana jameni? Na jana nimefika Kakamega hii na nimeanza pale mahali niliwaambia lazima tupange ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana muko? Tulikubaliana hivi, na nataka mnisikize kwa makini. Tulikubaliana ya kwamba lazima tupange kwanza elimu ya watoto wa Kenya. Mnajua kwa uchaguzi tulikuwa na matatizo makubwa sana ya CBC, na wananchi wengi walikuwa wanasema tuondoe mambo ya CBC. Si ni kweli? Lakini mimi niliwaambia nitaenda kukalia hiyo CBC mpaka iende laini. Hiyo CBC tumeinyorosha. Stakeholders wote wamekubaliana, na sasa watoto wetu wako na taratibu ya sawasawa ya kusoma ambayo haina matatizo. Mnanisikia? Na niliwaambia vile vile ya kwamba tutaajiri walimu wa kutosha. Kwa miezi 8 tumeajiri walimu 56,000 wapya watakaotusaidia kusomesha watoto wetu, kwa sababu elimu ni ya muhimu kwa Wakenya wote.
Tumekubaliana jameni? Na nimesema vile vile ya kwamba katika hiyo mambo ya elimu, watoto wetu wa university walikuwa na matatizo mengi. Kule university madeni ilikuwa imerundikana mpaka wakawa na madeni ya bilioni 60. Mimi nataka niwaambie, tumeketi chini na vice chancellors wa university zetu zote, tumeketi chini na stakeholders na tumekubaliana tunaongeza budget ya masomo ya watoto wetu university kutoka bilioni 44 mpaka bilioni 82, ndio watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma sawa sawa. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na nimesema hivi, mimi nimesema hivi, watoto wa kutoka jamii maskini watapatiwa 100% scholarship ili tuhakikisha kwamba watoto wote wanapata nafasi ya kusoma, wale wenye uwezo na wale hawana uwezo, watoto wao watapata nafasi ya kusoma katika university zetu. Tunaelewana jamani, watu wa Mumias? Tunaelewana? Nyinyi mnanielewa? Unajua kuna watu wengine wako na akili sijui akili gani, ati wanafikiria ati unga ati inatoka kwa duka. Mimi nauliza nyinyi, kwani unga inatoka kwa duka? Si unga inatoka kwa mahindi? Na mahindi inatoka shambani. Sasa ukienda kusumbuana na unga kwa duka, si wewe ni kumbavu? Ama namna gani? Ama mtu anachukua ati anabeba sufuria anaweka kwa kichwa, ati ndio bei ya unga iteremke chini. Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Buhuru, wewe mtu ya Mumias, hata kama wewe ni shujaa kiasi gani, hata kama wewe ni hodari kiasi gani, hata wewe ni mganga sugu kiasi gani, ukiweka sufuria kwa kichwa ati bei ya unga itapungua? Ah, hapana. Si ni upuzi ama ni ujinga ama ni yote mbili? Anyway, sijui kama tunaelewana ndugu zangu watu wa Kakamega. Ndio sababu mimi nimesema hii Kenya, watu wa Kakamega, mimi nataka niwaambie hii Kenya tutaibadilisha. Msikuwe na wasiwasi. Hii Kenya hii tutaibadilisha, na Kenya hii itatufaa sisi wote, na tutapanga vizuri mpaka hii Kenya ikae chonjo. Nyinyi mnanielewa? Si niliwaambia mimi hii kitu mimi nitapanga? Ah, msikuwe na wasiwasi. Hii kitu nitaipanga vizuri mpaka ikae steady. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie mambo ya Mumias. Mambo ya Mumias hapa. Kwanza niliwaambia mambo matatu. Nilisimama pale Mumias kwa hiyo kiwanja, nikawaambia mambo matatu. Ya kwanza niliwaambia shamba yenu haiwezi kuuziwa mtu yeyote. Mambo ya privatization hakuna, na hakuna shamba ya watu ya Mumias itapatiana kwa mtu mwingine. Hiyo number one. And that is the case. Naelewana? Jambo la pili niliwaambia ya kwamba ile madeni yote iko Mumias, mimi nitaondoa hizo madeni. Niliwaambia saa hizi nimekalia hiyo madeni, nimechunguza, nimefanya mpango, tumemaliza. Cabinet imepitisha. Last week nimepeleka bunge, madeni ya kampuni zetu ni bilioni 117 na yote serikali ya Kenya itafutilia mbali. Nyinyi mnanielewa? Umeelewana? And therefore we must say no to mambo ya maandamano ya vita. Sisi tunataka tuungane, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Na mimi nawaambia hawa jamaa, wakiendelea vile wanaendelea na hii mambo yao, 2027 hata watakosa mtu ya agent wasipochunga. Shauri yao. Nimewaambia mapema. Sijui kama tunaelewana jameni. Ah, my goodness. So watu wa Mumias na watu ndugu zangu watu wa Kakamega, mimi niko area hapa. Na siondoke mapema, nyinyi msifikirie ati nitaenda mahali. Niko hapa. Nitakaa na nyinyi hapa wiki moja mpaka mtanizoea. Ama namna gani? Nyinyi mnanielewa? Niko area hapa. Si Kakamega ni Kenya?
Na si mimi niko na ofisi hapa Kakamega. Kwani nikiendesha mambo ya Kenya kutoka hapa Kakamega iko makosa? Nitakalia hapa. Hata cabinet niko na cabinet Tuesday hapa Kakamega. Kwani iko shida gani? Si ndio? Ama namna gani? So hii Kenya tutabadilisha. Don't worry, msikuwe na wasiwasi. Na hawa watu wanataka kuletea fujo, nitawakalia ngumu. These ones. Bana, mimi siwezi kubali. Hapana, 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 hapana. Nitawakalia ngumu kweli kweli. Sijui kama tunaelewana watu. Tuko pamoja? Bas, wacha mimi niwachie hapo.